Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA.
Haya mwenyekiti, asante sana, nashukuru. Shukuru na wewe pia kwa ujio wako. Haya bwana, mimi basi niende. Ndio, nadhani tutaonana tena.
Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA. Upofu wa macho iweje tena omba omba. Upofu wa macho
Katunzi,
Nani?
usiogope, ni mimi
Vipi rafiki yangu?
Katunzi.
Naam Milanzi.
Nilijua kwamba nitakutana na wewe, na ndio maana nikaamua kukaa hapa muda wote nikusubirie. Hivi rafiki yangu, hali hii utaendelea nayo mpaka lini?
Ni kweli rafiki yangu, lakini kwa sasa mimi nahisi nimepoteza kila kitu, na hata hivyo sijui hali hii itaisha lini, kwa sababu najiona mimi ni mpotevu.
Ujue kabisa hii hali hata mimi inanitesa, kwa sababu wewe ndio rafiki yangu pekee hapa kijijini ambaye tunahangaika wote, lakini leo hii unaishi kama ndege ambaye kwamba kiota chake kimechomwa moto. Sasa rafiki yangu, kukusubiri hapa kuna kitu ambacho mimi nataka nikwambie, na hili jambo ni la kukusaidia wewe. Nimekutana na mwenyekiti na nikamueleza kila kitu juu yako, na mwenyekiti kaniahidi kwamba atakusaidia.
Milanzi, hivi unaamini kweli mwenyekiti atanisaidia matatizo yangu? Isije ikawa ndio chanzo cha mimi kuingia kwenye shimo na kuteketea huko.
Niamini mimi, uhakika ninao, na anaweza akakusaidia kwa sababu kaniaminisha.
Milanzi, ni kweli nahangaika sana, lakini nitafata ushauri wako, ila kama itakuwa iko sawa basi Mungu atasimamia hili jambo, lakini kama itakuwa na utofauti itakuwa nimeshateketea. Milanzi, mimi nakuaminia wewe, nitafanya kama hivyo ulivyonielekeza, ila kama kitatokea chochote kibaya, Mungu mwenyewe atajua. Tulale tupumzike kwa sasa, ni usiku mkubwa sana.
OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA. Upofu wa macho iweje tena omba omba. Upofu wa macho iweje tena ni mzigo.
Kwenu wazazi wangu na familia kwa ujumla, naombeni mnisamehe,
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA,
ila ningejihisi kuwa ni binadamu niliyetengwa kama ningeendelea kuishi nanyi baba na mama. Mapenzi yamenifikisha hapa, ila sikupenda kuidhulumu nafsi yangu wala nafsi ya mamangu, kwa kuwa nilishapoteza amani ya moyo wangu na kujiamini katika maisha yangu. Lakini sikufanya haya kwa kuwa nimekataliwa kuolewa na mtu niliyempenda. La hasha, bali nimefanya haya baada ya kugundua mpenzi wangu ndiye mpenzi wa mama yangu. Niliumia sana, nikahisi aibu kubwa mbele ya jamii yetu. Ni matusi. Hivyo nimeamua kujinyonga kwa hiari yangu mwenyewe. Buriani wazazi wangu, ila msisahau upendo wa kweli haufunikwi kwa chungu wala kwa shuka. Mapenzi, mapenzi, mapenzi hayatabiriki. Buriani.
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA.
Sababu kubwa kabisa ya kuamua kuwaita, niko na jambo langu liko katika nafsi yangu. Nimekaa nalo muda mrefu sana, lakini nikasema niwaite. Kiukweli hapa kati tumepitia changamoto nyingi sana baada ya kifo cha mwanangu mpendwa Linda. Kiukweli tumepitia magumu mengi sana, na katika magumu ambayo tumeyapitia yalipelekea mifarakano mingi sana humu ndani. Mimi na mke wangu saizi imepita miezi mingi, tumekuwa ni watu ambao tunagombana, tunakorofishana, kisa ile barua ambayo nilikuwa naamini barua ile pengine ndio ingekuwa na siri ya kwa nini mtoto wangu alikufa. Lakini nimekaa nimefikiria sana, na maneno ya swaiba wangu mwenyekiti kwa kweli niliyozungumza nayo jana yamenipa mwongozo mzuri sana, na ndio maana leo nimeamua kuja kuwaambia mke wangu, sitaki masuala ya barua isiyoonekana. Maanake barua ile tumeitafuta nyumba nzima humu na barua ile haijapatikana. Kwa hiyo mimi nimekubali, anayekufa amekufa wala harudi, bali tuliobaki tunapaswa tumuombee na tutabaki na majonzi tu kwa sababu ya kumkumbuka. Lakini naomba nichukue fursa hii kusema mke wangu, mimi masuala ya barua kuanzia leo sitaki niyaulizie. Kuanzia leo masuala yale ya barua sitaki niyajaji tena. Nataka yaishe, turudishe upendo tuliokuwa nao kama zamani. Turudishe heshima na nidhamu katika nyumba kama ilivyokuwa awali. Nafikiri sijui mnanielewa.
Mimi nimekuelewa mume wangu, hakuna binadamu mkamilifu, nami naamini kwamba nimekosea sana kwako, na kama nimekosea, natumia fursa hii tena mume wangu Kuomba radhi, naomba unisamehe kwa yote yale tuliopitia.
Sasa kwa yote haya ambayo tumeshafanya, tumeshapitia, mimi naomba leo sitaki tuwe na huzuni, kwa sababu hii siku sio ya huzuni, na ndio maana nimetaka mambo yote yatuweke nyuma. Na kwa sababu mwanangu huyu binti anapenda masuala ya mziki, na nilishasema furaha ya mtu iko ndani ya moyo wake. Sasa mimi ninachotaka leo mwanangu huyu awe kiongozi, atuongoze hapa. Nataka tucheze ule mziki anaopenda, tuwe pamoja naye, na ikiwezekana Mungu akijalia hata nimpeleke akasomee masuala yake haya anayotaka ya mziki, iwe kucheza, kuimba, afurahi tu, aendelee na maisha yake akiwa nafsi yake imefurahi. Nataka hapa tunacheza wote, mamako hapa, babako hapa, mwanangu uko hapa. Usimwone hivi mamako huyu. Huyu alikuwa anasaga lumba mtaani kwao, huyu walikuwa akicheza yeye, watu wote wanakaa pembeni. Kwa kweli sikutanii. Unafikiri? Sasa mwanangu nataka utuongoze hapa, nataka nipate utamu. Vile vitu vyako ulifanyaje? Ukafanyaje sijui. Hivyo hivyo nataka.
Ni lawama na kubobonya bobonya. Wewe hujui kwamba huu ni urithi.
Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA,